Yes, kama kawaida kabisa tunakutana tena ndani ya misemo na tafiti, na langu jina ni Joel Daniel. Mfahamu Vehabovic, raia wa Bilbosnia aliyekosa rafiki wa kumsaidia, na hiyo tu ni baada ya kujizushia kifo. Raia mmoja wa Bilbosnia anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 45 ambaye aligushi kifo chake ili kujua ni watu wangapi wanaomjali. Cha kusikitisha ni kwamba mama yake pekee ndiye aliyehudhuria mazishi yake bandia. Mnamo mwaka 2007, mtu mmoja kutokea huko nchini Bilbosnia aliyeitwa Amir Vehabovic alitoa taarifa kwa watu wake wa karibu kuwa amekufa. Lengo lake lilikuwa ni kujua watu wangapi watahudhuria kwenye mazishi yake ili kujua kama anathaminiwa. Amiri alitengeneza mtu bandia ambaye anafanana na yeye kabisa. Kisha mwenyewe akafanya matengenezo ya kujibadilisha muonekano, yaani akapiga makeup ya kutosha ili asijulikane. Cha ajabu, siku ya mazishi alijitokeza mama yake pekee na yeye mwenyewe baada ya kujibadilisha. Kwa hakika hiyo lazima ilihuzunisha. Alikasirishwa na marafiki zake wote na aliandika kwa marafiki zake wapatao 50, ambapo alisema, nililipa pesa zangu nyingi ili tu kugushi cheti cha kifo na watoa rushwa ili kupeleka majeneza matupu. Nilitarajia marafiki wengi walioitwa wangejitokeza. Nadhani sasa najua nani wa kumwamini. Alimaliza kwa kusema hivyo katika barua aliyoandikia hao waliokuwa marafiki zake. Amiri alikamilisha ule msemo usemao, pata shida ili umjue rafiki wa kweli. Japokuwa bwana Amiri alitumia njia hiyo ya kujizushia kifo, lakini matokeo aliyopata ni wazi kwamba hakuwa na rafiki ambaye angeweza kumsaidia. Wapo watu waliosema kwamba hakufanya kitendo cha usahihi cha kujizushia kifo. Wapo waliompa hongera na kusema kwamba wewe sasa umetambua thamani yako, hivyo kuanzia hapo hutaweza tena kuishi kwa kutegemea ndugu au marafiki ambao unawaona kila siku. Nikuache na swali kwamba wewe ungetumia mbinu gani ili kuwatambua marafiki zako ulionao? Weka komenti yako hapo chini na pia usubscribe.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.